Tutamjua nani tumchague atatusaidia, lakini maumivu tushachoka. Alafu na lingine, yaani mimi naona kama huyo Matola na huyo nani huyu Mangungu ni chawa, kwa sababu ni siri nyingi sana Ally Kamwe anavijua. Yaani Ally Kamwe kabla mechi ijaanza anaweza kuambia Simba itoboi, subiri muone. Na kweli dakika 90 kweli Simba imefeli. Nani Ally Kamwe ni mpinzani, yani yule Ally Kamwe tuseme kama mtani wa jadi, lakini mengi anajua kuhusu Simba. Kwa hiyo mimi jamani, nasema mwana Simba damu sihami, naipenda timu yangu, lakini naomba benchi la ufundi liondolewe, uje lije jipya kabisa.
Pengine labda si kama ubora wa Ibenge ndio
Hakuna kitu kama hicho. Simba toa bovu wenyewe, benchi la ufundi ndo wabovu, machawa wengi. Nisikilize mimi, wako wengi. Mangungu yupo na huyo nani huyo Matola yupo, wachezaji wanacheza, lakini nao ndio hivyo kama ninavyosema jamani, wabadilishe benchi la ufundi watoke.
Baada ya mechi ya Mbeya City mlisema Matola apewe timu, leo tena mnageuka.
Yaani tulikuwa tuna akili zetu fulani kwenye kichwa zetu, tumempa timu makusudi, tumpime yule atoke.
Mnamkataa tena leo hii.
Eh, anaondoka yule atoke, Hata tutajua sisi aje nani, atupishe.
Aje nani?
Yaani akalie atoke kwenye kiti, watu wakalie kiti, tuangalie Simba kweli haina ubora, haiwezi ikatekeleza, kwa sababu kila Simba inapocheza pale kwa Mkapa lazima inapoteza. Unaona machawa wengi.
Hata kuhojiwa hataki, anakimbilia kwenye gari yake, gari inaondoka spidi badala ya kusikiliza hata, kwa sababu sisi ndo watu ambao kusikilizwa, yeye aseme bwana, shida ni nini, shida nini, angalau, lakini yeye anaondoka zake spidi.
Kwa hiyo hata aje nani bado pale pale.
Mimi nadhani yani kuna haja maboresho makubwa sana kuanzia benchi la ufundi mpaka uongozi. Nadhani ipo haja hiyo. Kiukweli ni aibu, ni aibu kubwa kwa sababu Azam kasare na Singida. Singida jana kapigwa. Leo hii Azam sare na Singida aliopigwa na kufunga wewe. Ni aibu kubwa sana. Yaani aibu.
Kikosi leo umetazamaje kutokea kile ambacho amekiacha Pantev mpaka Matola amecheza nacho dhidi ya Mbeya City na leo?
Ndio maana hata nakwambiaje, yani hata aje Pep Guardiola wala Man City hatuwezi kutoboa.
Sasa shida kikosi, uongozi ama wachezaji wajitume?
Mimi nadhani uongozi una shida pia. Japo wachezaji wana shida yao, lakini siwezi kulaumu wachezaji moja kwa moja, hata uongozi mimi nadhani una shida. Kwa sababu alikuwepo hapa Pantev hivyo hivyo, hakuna tulichopata. Makocha kibao wameshapita hapa, Matola anacho hapo hapo, lakini hata kusema abadilishe mfumo, kubadilisha hakubadilika, hakuna chochote. Yani ni vile vile wanakuja makocha anatimuliwa.
Kubwa kakutana naye si mbali sana, lakini ukishapiga mmoja wapo tayari wewe ni timu kubwa. So call it a day.
Ingizo la Nafi Saaduni ambaye nimeona kama amehusika kwenye magoli yote ya kwanza, kwa hiyo
Hiyo iko kwa mwalimu. Nafikiri ni mwalimu namna ambavyo wamechagua kufanya uangalizi kwenye kikosi chake na approach ambayo alikuwa nayo. So hiyo inabaki kwa mwalimu na benchi lake la ufundi vile walivyoamua. Pengine walipanga hii afanye hiki ambacho amekifanya leo, sababu substitution ni gambo. Ukishafanya gambo kuna iclick au ikatae. Kwa hiyo mwalimu aliona kuna haja ya kuwapelekea moto ili utamu utoke wa moto. Utamu umekuja wa moto, tumejilamba.
Kwa utulivu sasa, hii furaha ulionayo leo tumalizie, ni furaha ambayo hujaipata kwa muda gani? Furaha hii ambayo unakuwa nayo leo.
Hapana, mimi furaha ninayo kusema ukweli, nisiwe muongo. Hii furaha mimi ninayo, nimekuwa na wakati mzuri sana, na furaha kubwa ilikuwa kuiona timu inaenda makundi. Tumeenda kucheza na Maniema, haikuwa siku nzuri. Tumecheza mchezo mzuri na Wydad, japo tulipoteza, nilisikia raha kuiona timu yangu inacheza vizuri. Lakini leo inakuwa ni furaha zaidi kwa sababu ni furaha yenye utamu juu yake.